Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Shama'il an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala: babu ma jaa fi aishi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mlango uliokuja kuelezea chakula cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni aish, ni chakula ama lunch ama chakula ambacho mtu hula ili aweze kufanya shughuli zake, yani chakula cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye huu mlango musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja hadithi mbili peke yake. Kisha huko mbele, milango ya mbele, ndo atakuja kupanua zaidi mkate wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinywaji cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapa ameashiria tu kwa hadithi mbili. Qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id, tumemtaja sana Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani al-Thaqafi al-Kufi. Qala hadathana Hammad ibn Zaid huni al-Azdi an Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani an Muhammad ibn Sirin qala kunna inda Abi Huraira. Muhammad ibn Sirin aelezea asema tulikuwa kwa Abu Huraira, wa alayhi thawbani mumashaqani, na Abu Huraira alikuwa amevaa nguo mzuri zilizo na mistari mistari, radhiyallahu anhu, min kattan, zilizokuwa zimetengezwa na cotton. Yani Abu Huraira alikuwa amevaa nguo nzuri za kattan. Fatamakhata radhiyallahu anhu fi ahadihima, akatema mate kwenye moja ya zile nguo, yani alikuwa ameshikwa na mate labda akayatoa, sasa hakuona pale pa kuweka, akafutia na ile nguo yake radhiyallahu anhu. Kisha alipofanya kitendo kile, yeye mwenyewe akakumbuka hali yake ya mwanzo na hali yake ya sahihi, yani kwamba hizi nguo nzuri leo iweza kuzitemea mate, radhiyallahu ta'ala anhu, kufutia mate. Akasema bakhin bakhin, yani kama tamfiri ya ile hali aliyoifanya. Kisha sema yajiongelesha mwenyewe, asema yatamakhatu Abu Huraira fil kattan, leo Abu Huraira huu ndo ana uwezo wa kutema mate paka kwenye nguo mzuri kiasi hichi. Kisha akasema laqad raaituni, nilikuwa wakati ule wa nyuma, wa inni la akhiru fima baina minbari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hujrati Aisha maghshiyan alayya. Asema wakati ule ilikuwa naanguka paka chini na zimia. Anasema yuelezea hali yake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi kulikuwa na wakati baina mimbar na Mtume na hujra Aisha pale katikati ilikuwa sengine naanguka na napoteza fahamu. Fayaji'ul jai, mtu atakuja pale mimi nimelala nimepoteza fahamu. Fayad'u rijlahu ala unuqi, watu wanaekea miguu kwenye shingo yangu, yani watu wamkanyaga. Yara anna bi junun, watu wajua huu wazimu. Yani mtu alikuwa yafikia kwenye hali hii ya kuzimia, akawa kwenye hali paka mtu akaona huwa na wazimu. Wama bi junun, lakini ilikuwa sina wazimu. Wama huwa illa aljuu', ilikuwa ni njaa. Subhanallah, radiyallahu ta'ala anhu. Yani mtu yuazimia kwa ajili ya njaa paka watu wamuona na wazimu. Yani mara nyingi ama wengi wetu naweza kusema hatujai kufikia hali hii, wala nusu ya hali hii, wala robo ya hali hii. Tuko kwenye neema adhim, neema adhima jiddan. Tufaa tushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Huu sahabi radhiyallahu ta'ala anhu yuazimia kwa ajili ya njaa mpaka watu wakimwona ana wazimu, lakini ni njaa, radhiyallahu ta'ala anhu. Qala hadathana Qutayba, hadithi ya pili na ya mwisho. Qala hadathana Qutayba qala hadathana Ja'far ibn Salman ad-Dubai qala au an Malik ibn Dinar au ni Ash-Shami qala, asema Malik ibn Dinar, ma shabi'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min khubzin qat wala lahmin illa ala dafaf. Hajawahi kushiba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kula nyama ama kwa kula mkate isipokuwa ala dafaf. Dafaf, Malik ibn Dinar aliuliza watu wa Badia, asema sa'altu rajulan min ahli al-Badia ma dafaf, ndiuliza mtu katika watu wa Badia, kwa sababu watu wa Badia huwa mara nyingi ndio wajua ile lugha fusha. Dafaf nini? Qala an yatanawala ma'a an-nas, yani ale pamoja na watu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuketi peke yake eti akala mkate ama nyama, mkate na nyama kala paka akashiba. Hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akiomba Allahumma rzuq ala Muhammadin quta, ewe Mola waruzuku watu wa nyumba ya Muhammad qut. Qut ni chakula tu ambacho mtu ataweza kula kidogo aweze kufanya ibada zake, aweze kufanya shughuli zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahipo katu kushiba kwa mkate wala kwa nyama, na hichi ndio chakula chao. Tutakuja kutaja alikuwa hawana manakhil, ilikuwa hawana vichungio, yani si kama sasa unga wa chungwa watolewa, ilikuwa ukisagwa ndio hivyo hivyo waliwa. Watu walikuwa kila aina hii, na pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kushiba sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yataqallalu min ad-dunya, ilikuwa si hamu yake kula mpaka kushiba. Yani kuna watu, mtu akitoka fajr atakapate kahawa na tende, saa 4 viazi, mitai, akoroge koroge, dhuhuri ale, saa 10 atafute viazi vya saa 10 ale, alafu baada al-isha ama maghrib ale chakula wengine, alafu baada al-isha apate dessert. Sasa nasema shukisha shukisha vile, yani havijashuka. Wallahu almusta'an. Hivi ndivyo watu wanavyoishi, yani mtu yuala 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 mpaka yuwajisahau, hawezi kuswali, yani yuwa mvivu, akimaliza kula kitanda kiko wapi, hawezi kufanya lolote. Nasallallahu salama wal afia. Na hii pia ni neema mtu afaa ishukuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abdullah bin Mihsan kwenye Sunan at-Tirmidhi na Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu dunya, yule atakayeamka asubuhi kwa watu wake ana amani, kama sisi walillahi alhamdu tuna amani, hii ni neema. Muafan fi jasadi, ana afya mzuri, ameamka alhamdulillah, nasiha yake mzuri. Indahu qutu yaumi, ana chakula cha ile siku tu, cha ile siku, sio ration ya mwezi, cha ile siku. Mtu amepata tu chakula cha ile siku, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakaannama hizat lahu dunya, huyo mtu ni kama aliokusanyiwa dunia yote amepewa yeye. Kwa mtu yataqallal min ad-dunya, ukipata chakula cha siku sema alhamdulillah, ukipata chakula cha kuweza kusimamisha mgongo wako sema alhamdulillah. Una amani, siha, amani, hizi ni neema kubwa sana ambazo watu wengi hawazioni mpaka ziondoke. Mpaka zitakapoondoka ndio mtu ajua kwamba kumbe nilikuwa na afya zangu, oh, kumbe nchi yetu ama mji wetu ulikuwa na amani, sasa hakuna amani, mpaka ziondoke. Kwa hiyo watu wafaa washukuru hizi neema ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutudumishia neema zake. Kwa nitasimamia hapa, huu mlango si mrefu. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.